Na tumefika hapa kwa sababu ya watoto wetu. Nyinyi mnaelewa ya kwamba watoto ni baraka kutoka Mungu. Ni kweli ama si kweli? Na hawa watoto, jukumu letu kama wazazi, viongozi, serikali na watu wa Kenya ni kuwashughulikia hawa watoto wetu ili tuweze kuwapanga vizuri. We give them mentorship, tuwasomeshe, tuhakikishe kwamba wako na taaluma, masomo ya kutosha, ujuzi ya kutosha, ndio waweze kukabiliana na shughuli ya taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwashukuru sana wazazi wa hapa. Hii mradi wa hii shule ya Lenana School Primary iko na historia mrefu. Mimi nilikuja hapa miaka 5 iliyopita pale 2019. Mnajua shule yetu ilikuwa private, iko hapo Precious Talent, ilipatikana ajali pale, ni kweli ama si kweli? Na wakati ajali ilipatikana pale, nikakuja hapa na nikasema sio vizuri katika sehemu kubwa kama hii ikosekane ward mzima hakuna shule ya umma ya public ya serikali. Wakati huo nikauliza management wa hapa Lenana School watupatie ardhi ndio tuweze kujenga shule ya primary school. Ikatokea siasa kidogo hapo, lakini sasa wakati Mungu alinibariki nikawa rais, basi nikawaambia sasa ni lazima, sio kuomba tena. Shule tutajenga, mupende msipende. Tunaelewana? Ndio tukaanza kujenga hii shule mapema mwaka uliopita. Mimi nafurahi sana. I am very proud today kwamba watoto wa sehemu hii maelfu sasa watapata mahali pazuri pa kusoma. Tulijenga hii block ya kwanza, na mimi nataka nimshukuru mjumbe wenu KJ. Huyu KJ alisumbuka na mimi sana. Aliweka pesa ya ujenzi wa hii shule kule 2020, lakini haikuwezekana kujengwa mpaka juzi. Lakini hakufa moyo, alikaa chonjo, akasukumana nayo, na mimi nikakuja nikamshikilia, na nyinyi mkamshikilia zaidi. So leo mimi nafurahi sana. Wakati nilikuja kufungua hii jengo, nikaona ya kwamba watoto tayari hata kabla ya mwezi moja watoto walikuwa wamejaa, kwa sababu wananchi hapa walikuwa wanahangaika mahali ya kupeleka watoto shule. Na ndio siku hiyo nikasema serikali tuliweka 40 million, na huyu muungwana mjumbe wenu akaweka pesa ya CDF, tukakamilisha hii block ya 22 classrooms na administration block, si namna hiyo? Lakini nikasema kwa sababu hata na mimi siku zangu za awali niliishi hapa Ngando. Wakati nilitoka university nikahamia hapa. Hata nilijipanga na Recho nikiwa hapa. Unajua huyu mama ambaye ni huyu mama anaitwa Selfa. Huyu ni chairman. Huyu chairman wenu ya board ya hapa. Huyu sasa nimemjua karibu miaka karibu 30. Kwa sababu yeye alisoma na Rachel kule Butere kuanzia form 1. Hata wakati nilikuwa napangana pangana na Rachel kule alikuweko around. Si ndio? Na Mungu amenijalia sasa amekuja kusimamia hii shule, sijui ilifanyika namna gani. Maneno ya Mungu ni mengi, sio? So wakati nilikuja nikaona vile wanafunzi ni wengi na wanatoka Tamani sana kusoma, na wananchi wazazi wa hapa walikuwa wanatamani sana kuleta watoto wao hapa shuleni, lakini ilikuwa imejaa. Nikasema hata na mimi, kwa sababu hapa Ngando mimi nimepata maneno mingi, nikasema hata na mimi nitachangia nijenge hii madarasa 24 mwenyewe. Na leo ndio siku nimekuja ku handover hiyo madarasa, ni handover kwa community ya Ngando hapa, muweze kutumia kusomeshea watoto wenu. Mimi najua watoto zaidi watakuja hapa. Nimeambiwa na mwalimu mkuu tayari kuna list ya wanafunzi wengine 600 ambao tayari wako tayari kujoin wakati tuna handover hizi madarasa. Kwa hivyo watu wa Ngando, hii shule ni shule ya public, na wacha nishukuru kamati ya Lenana School, the board management of Lenana School, kwa kukubali tujenge hii shule hapa, hata ingawaje mimi niliwalazimisha, lakini sasa hawakuwa na namna nyingine, si ndio? Si mimi ndio kusema sasa, wangetoboa kweli. So lakini furaha yangu ni kwamba hii shule sasa tumejenga. Mimi nataka, najua bado hatujakamilisha mambo ya hii shule, si ndio? Hapa nimeambiwa bado inahitaji ablution blocks, na nimekubaliana na Profesa Kindiki ambaye alikuwa mwanafunzi hapa Lenana School. So nimemwambia yeye na alumni ya shule watafute pesa, na wamekubali. Huyu contractor ambaye alinisaidia kujenga hii sasa atahamia hapo ajenge ablution block zote ambazo zinahitajika ya shule hii. Pia tumekubaliana ya kwamba tukikamilisha kujenga primary school, pia tutakuwa na mpango ya kuwajengea junior secondary school hapa ama junior school hapa, kwa sababu tuko na ardhi ya kutosha. Nimekubaliana na KJ budget ya mwaka unaokuja, kwa sababu niliamua ya kwamba hii Nairobi, kwa sababu Nairobi ndio iko na changamoto kubwa sana ya watoto wa kusoma shuleni. That is the challenge we have in the city of Nairobi. Na haiwezekani Nairobi ikiwa ndio sura ya Kenya iwe ndio mahali ambapo watoto wengi hawasomi kwa sababu hawana mahali pa kwenda shuleni. Na ndio nimetoa shilingi bilioni 1 ya serikali nimepatia wabunge wenu. Kila mbunge nimempatia 58 million ajenge madarasa ya watoto wa Nairobi waweze kusoma. Mwaka ujao vile vile katika budget nitawapatia bilioni 1 ingine tujenge madarasa mengine ya watoto wa Nairobi. Kufika sasa, nataka mnisikize watu wa Nairobi. Kufikia sasa, kupitia kwa hawa wabunge tutajenga madarasa 500 of the 1 billion I am giving to them. Tayari tuliwapatia kupitia CDF, wamejenga madarasa mengine 220 Nairobi County, na serikali kupitia kwa wizara ya elimu tena wamejenga madarasa mengine 500 Nairobi. So as we talk, over the last 2 years, madarasa itakamilika in the next few months, itakuwa ni madarasa 1,220. Mpango yangu ni kuhakikisha vile nilisema kwa watu wa Nairobi, tujenge madarasa mengine 3,500 ndio watoto hawa wa Nairobi wapate mahali pazuri pa kusoma. Watu wa Nairobi, tunaelewana? And that is my commitment to the education of the people of Nairobi. Na sio Nairobi peke yake. Mambo ya elimu Kenya ni ya muhimu kuliko mambo mengine yote. Elimu ndio inafanya mtoto wa maskini wawe sawa na mtoto wa tajiri, na ndio sababu tunaweka pesa ya serikali. Niliahidi watu wa Kenya Ya kwamba nitanyorosha maneno ya CBC. Leo CBC Kenya nimeweka mtaratara mzuri, nimeweka mpango mzuri, tumeajiri walimu 76,000 wapya, tumejenga madarasa kufikia sasa madarasa tumejenga ni 14,000 mpya. Tumehakikisha ya kwamba tunaweka funding model ambayo inasaidia watoto wetu wa TVET na watoto wetu wa vyuo vikuu. Ile vyuo vikuu ilikuwa na matatizo, tumetatua matatizo yao. We are now marching forward as a country in matters to do with education, because the education of our children is probably the most important thing we can give and the most important gift we can give to our children and to future generations. Tunaelewana jameni, watu wa Ngando? So hiyo kazi tutaendelea na kushirikiana pamoja na hawa viongozi wenu, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge kwa sababu sisi wote ni wafanyikazi wa hawa wananchi. Kazi ambayo tumekubaliana, mimi nilisema nitanyorosha maneno ya kilimo, nitanyorosha maneno ya matibabu, nitanyorosha maneno ya elimu, na hiyo kazi yote mimi niko na mpango maalum, msikuwe na wasiwasi na mimi. Mimi sina wasiwasi. Wale watu tutakutana na hawa mbele, si ndio? Tutapangana na hawa mbele. So msikuwe na wasiwasi, kila mtu afanye kazi yake, wacha kelele. Wenye kusahihisha mtihani wako hapa, na siku hiyo watajua nani alifanya nani hakufanya. Tunaelewana ama hatuelewani? Pia hapa barabara hii ya Wahu, mama Wahu, hii barabara imetokea 2022. Si hii barabara imekuwa hapa miaka hiyo yote. Sasa mimi ndio nitaweka lami hii barabara. Tunaelewana? Na nikiwaambia hivyo, wewe Bwana Kinoti huko hapa umesikia vile nimeambia raia, uniambie miezi ngapi hii barabara iwe imekuwa tayari? How many months? Kuja hapa useme mwenyewe. Waambie hao wananchi.
Thank you, Excellency. Tunahitaji miezi 4 tumalizie kazi kabisa. Miezi 4, yeah.
Sasa mmesikia kutoka huyu engineer Kinoti. Contractor sasa yuko hapa. Wewe Bwana Kinoti, miezi 4 to the day mimi nitakuwa hapa, si ndio? Tukuje tu, tuongeze, tumuongeze moja ikuwe tano. Wamekuonea huruma, wamesema tuongeze moja ikuwe tano. Wanaona unaweza kupoteza kazi wewe. So, si ndio? Tuko pamoja? Hii barabara ya mama Wahu in the next 5 months, au wananchi wamekupatia one extra month ndio upangane pangane, usikuje ukazama, si ndio? Hii barabara tukamilishe. Mimi niliwaambia vile vile, na awape kazi wamama pale, wanasema na wapatie huyo contractor wako, hawa watu wa kufanya hii barabara, hawa wamama wanataka kufanya hiyo kazi. Unasikia Bwana Kinoti, mwambie contractor wako. Vile vile hapa nilisema kwa sababu ya hii shule pia tuweke maji. Watu wa Athi Water wataweka maji hapa, na mimi wakiweka maji hapa waone vile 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 wananchi wa hapa watapata maji. Mimi nataka niwaambie vile vile watu wa Kanairo, na mimi nitahakikisha ya kwamba as many children as possible have access to education in Nairobi County. Mimi nitashirikiana na hao wabunge, tutafanya kazi pamoja, na nawashukuru kwa sababu ile pesa tumewapatia wajenge madarasa, kama huyu KJ wenu tayari amejenga mashule sita mpya hapa katika Dagoretti South. Mpigeni makofi huyu KJ jameni. Huyu KJ anatosha ama hatoshi? Si huyu mtu wa kazi? Vile vile mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, tuko na mambo mengine matatu ya muhimu in this city of Nairobi.
Mbali na masomo ya hawa watoto ambao wengi hawana nafasi ya kusoma mahali pazuri, and we are going to sort out matters of education in Nairobi County. Pia tuko na mambo mengine matatu ya muhimu. Ya kwanza ni kusort out maneno ya maji. Mumesikia, mumesema kuna borehole na kuna nini tangi ya maji hapa. Mimi in the next few weeks naenda pale kuanzisha maji ambayo inatoka Northern Collector Tunnel. Tumekamilisha hiyo mradi na sasa maji itafika hapa, na nimesema hiyo maji itoke hapa Dagoretti, ingie Kibra, ingie Karen, iende mpaka Ole Sereni, na tumeweka tank hiyo sehemu yote, ndio wale ambao wamebaki nyuma miaka nyingi hawana maji pia wapate maji hapa Nairobi County. Hiyo ni jambo la kwanza, and I am making a commitment to the people of Nairobi that we must have water. Pengine haitatosha kila mtu, lakini tutapiga hatua ya kuhakikisha kwamba tunapunguza mambo ya ukosefu wa maji Nairobi County. Jambo la pili hapa Nairobi vile vile ni mambo ya Nairobi River Commission. Tumesema hii Nairobi River itawacha kuwa mahali ya maafa na mahali chafu na mahali ya sewage na mahali ya sludge. Tutabadilisha hiyo Nairobi River iwe ni mahali ambapo vijana wanaweza kupata ajira, watu wanaishi vizuri. Na nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 20,000 tayari tumewaajiri katika hiyo mpango ya Climate Works ama kazi mtaani. Na mimi nataka niwaambie mwaka huu tutaongeza vijana wengine 20,000 waendelee na hiyo kazi, ndio tuhakikisha kwamba tunasafisha Nairobi. Na nimemwambia governor wenu, si namna hiyo, huyu Arthur Sakaja, mtu ya Mbwekse, tumekubaliana na yeye ya kwamba tutasafisha takataka Nairobi hii. Hii Nairobi cannot be a city where we have garbage everywhere. And we have agreed with the governor ya kwamba we are going to have a program. I am happy with the progress that has been made. And you, governor, you have the support of the national government as you clean the city of Nairobi. Tutatembea na wewe mpaka hii city iwe ni city safi. Vile vile nimewaambia ya kwamba tutajenga masoko hii Nairobi County. Hiyo program inasonga mbele. Ya Riruta hapa tutakuja kuianzisha. Tutahakikisha kwamba hii Nairobi tunajenga soko mpya 18 ndio watu waweze, wafanyabiashara, kina mama mboga na wale wengine wafanye mambo yao katika mahali kuna usafi, maji na mambo mengine mazuri. Vile vile maneno ya matibabu, si ndio? Nimesikia wamama wanasema linda mama, si ndio? Maneno ya linda mama ndio tumeweka mstari ya mbele zaidi. Tumesema hivi na nataka mnisikize vizuri. Kila mmoja wenu pale nyuma ilikuwa inalinda mama peke yake. Sasa tumesema italinda mama, italinda mtoto, italinda mama, na sio kwa miezi michache, italinda kwa siku zote. Katika program ya Universal Health Coverage, program ile ya SHA, pale nyuma mambo ya afya ilikuwa ni ya watu wale walikuwa na NHIF peke yao. Wale watu wa NHIF ilikuwa ni either uwe na kazi ama uwe na uwezo ya kulipa. Mimi najiuliza watu wa hapa Ngando, ni mtu wako na kazi na mtu anaweza kulipa peke yake ndio wanaweza kuwa wagonjwa? Si kila mwananchi anaweza kuwa mgonjwa, hata yule hana kazi, hata yule hana uwezo. Ndio tumesema safari hii mpango ya social health ni ya kila Mkenya. Wewe kazi yako ni kujisajili. Mtajisajili ama nyinyi bado mnangojea? Mumeshajisajili? Kuna watu tayari wamejisajili kwa hii mkutano? Hebu nione watu wamejisajili kwa SHA. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Sasa kila mmoja wetu, mimi nawauliza every Kenyan, kwa sababu hatutaki tena tufanye harambee ya mambo ya matibabu. Hatutaki mtu auze mali yake ama auze shamba yake ati anaenda kulipa matibabu hospitalini. Tutakuwa na bima ya afya ya Wakenya wote bila ya kujali uko na kazi ama huna na kazi, bila ya kujali uko na uwezo ama huna uwezo. Na wewe ambaye huna uwezo, sikiza vizuri, serikali ya Kenya itakulipia hiyo bima so that every Kenyan anaweza kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipishwa pesa yeyote. Tunaelewana jameni? Kanairo, tunaelewana? Si hiyo ndio kazi mlinipatia? Mliniambia ninyoroshe maneno ya elimu. Elimu nimeajiri walimu 76,000. Madarasa ndio haya tumejenga 14,000. Ile mambo ya funding ya university nimenyorosha. Muliniambia niangalie mambo ya kilimo. Kilimo na sukuma kusukuma ili tuweze kupunguza gharama ya maisha. Pale muliniambia maneno ya matibabu. Maneno ya matibabu ndio hii SHA mnaendelea kuzisajili, si ndio? Ama mliambia nifanye kazi gani? Si mliambia nifanye hiyo kazi na nipange ajira ya hawa vijana ama namna gani? Hapa nikiongea na nyinyi, hii stadium najenga hapa, kuna vijana pale 4,000 wanafanya kazi. Hapa mi najenga manyumba Nairobi hii, manyumba ambayo tunajenga Nairobi ni manyumba 30,000 kufikia saizi. Kwa hizo manyumba tuko na vijana 15,000 wanafanya kazi. Pale kwa Climate Works tuko na vijana 20,000 wanafanya kazi. Nitaongeza wengine 20,000 mwaka huu, na nitapanga hiyo maneno mpaka hawa vijana tuwapange vizuri na ajira. Nimemwambia KJ hapa pia tupange maneno ya ICT hub kila ward. Nataka kujua ward ya Ngando kutakuwa na ICT hub wapi? Hawa vijana tuwafundishe mambo ya kompyuta, wafanye digital jobs, Kenya isonge mbele. Hiyo ndio kazi ya transformation ya Kenya ambayo nyinyi mlinipatia, na hiyo kazi nitafanya na bidii sana. Kuna watu wananipimia pimia hewa hapo. Wajipange vizuri ama namna gani? Tuko pamoja? Kanairo, tunaelewana? Mnataka tufanye kazi ama mnataka tufanye fitina? Si tufanye kazi? Na nimesema hivi, mimi kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote. Mimi sio rais wa pande hii ama pande ile. Mimi ni rais ya Kenya mzima. Na ndio nimesema tutaunganisha hawa Wakenya. Hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya ukabila. Kwanza nyinyi watu wa Nairobi ni ndugu moja, mnaishi kwa pamoja. Mimi nataka niwasihi tushirikiane. Ya muhimu sio kabila ya mtu, sio dini ya mtu. Ya muhimu ni vile tunaweza kupiga hatua kwa pamoja, watoto wetu wapate ajira, tupate chakula ya kutosha, watoto wetu wasome, tuwe na matibabu, Kenya isonge mbele. Nairobi tumeelewana? Tutatembea pamoja. Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuko pamoja? Kwa hivyo mwisho kabisa, mimi wakati nilikuwa hapa nilisema hivi, kwa sababu naona watoto wa hapa wengi ni watu wazuri na kuna watu hapa wana namna hiyo namna hiyo. So nikasema nitawasaidia ili wale watoto wana report hapa, watoto 2,500 wote ni wanunulie uniform. Na hiyo uniform nimekuja nayo saa hizi iko hapa. Hiyo uniform iko hapa saa hii. Sawa sawa. Tuendelee ama tuendelee? Haya, hiyo uniform iko hapa. Hawa watoto wote ambao watakuja hapa, all the uniforms are here. Sasa hiyo uniform inakaa namna hii. Si mnaona iko chonjo? Iko chonjo ama iko chonjo? Iko chonjo?
Mheshimiwa Rais amenunulia wanafunzi wetu uniform.
Utaona uniform ikikabidhiwa rais na atakabidhi wale wanafunzi ambao hawana uniform. Your Excellency the President, we shall report to you that when the school put out a request for tender, the person who won this tender was Weaverbird with the lowest cost. And this uniform has been designed from scratch. Wananchi Kenya mzima, hakuna shule ingine yenye sare kama ya Lenana School. Hii imejengwa kipekee ikiwa ya shule hii. Haya, wapi makofi na vigelegele? Shangwe na nderemo! Uniform inakabidhiwa kwa mtoto wa Ngando na mzazi wa hapa Ngando, ambayo sio mwingine bali ni Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto. Wapi kelele? His Excellency the President is also joined by our Deputy President and an alumni of this school, Deputy President Kindiki Kithure. Thank you very much. Microphone ya hichi.
Haya bas, baada ya kupatiana uniform ya hao watoto, tunaelewana? Si hawa ni watoto wetu ama namna gani? Si ndio? These are our children. Mimi nauliza nyinyi kama wazazi, tunaelewana? Sisi tunataka hawa watoto wetu tuwafundishe vizuri. Nyinyi kama wazazi, tafadhali nawauliza, na nasema hivyo mimi mwenyewe nikiwa mzazi, tuchunge watoto wetu wasiharibiwe na bad character, bad mentorship, watu ambao kuna wengine wanachochea hawa watoto wetu, ati wanachochea hawa watoto ati endesheni matusi. Wewe ni mzazi wa aina gani? Wewe ni kiongozi mwenye akili aina gani? Ati unawachochea watoto wetu waendeshe matusi, waendeshe mambo mabaya, waendeshe tabia mbaya. Mimi nawauliza kama wazazi, let us look after our children. Waswahili wanasema asiyefunzwa na mama yake atakuja kufunzwa na hawa wanasiasa wa tabia mbaya wa kusema watoto wetu watukanane. So mimi nataka niwaambie, let us not go that direction. Mwisho, mulisikia juzi wizara ilitangaza ya kwamba tutakuwa na mtihani mwingine ambayo itakuwa inaitwa mid-year series mwezi wa 6 hapo, kwa wale watoto ambao walikosa nafasi ya kufanya mtihani. Sasa serikali ya Kenya tumepanga utawapatia nafasi nyingine, ndio tusiwapoteze watoto wetu. Hata wale walifanya mtihani na wakakosa kufanya vizuri kwa subject moja ama mbili ama tatu, na wanataka kurudia hiyo mtihani, sasa serikali itatoa nafasi nyingine so that we can improve the qualifications of our children, na watoto wetu wasipotee kwa sababu walifanya mtihani, pengine siku hiyo alikuwa mgonjwa, ama siku hiyo hakuwa anajisikia vizuri, ama kulikuwa na tatizo fulani, hakufanya vizuri kwa subject moja ama mbili. Sasa serikali itatoa nafasi nyingine na tutahakikisha ya kwamba watoto wetu wanapewa a second chance to be able to make sure that they can better their grades, they can better the subjects they passed, so that we can have more children joining higher education, joining our TVETs, joining our universities, because they now have an opportunity to improve on their qualifications in the mid-year series examination. Na tutahakikisha ya kwamba hiyo mtihani tutaikamilisha kwa muda ili watoto wakifanya vizuri zaidi wanaweza kuungana na wenzao wanaenda university mwezi wa 9, so that we can also encourage more of our children to qualify, kwa sababu it is not right to condemn some of our children on account of one or two subjects that they may have failed for one reason or another.
It is necessary for us as a government to give our children a second chance to improve their grades, to improve their subjects, so that we can have more children transiting into higher education and into courses that are necessary. So asanteni sana wazazi wa Ngando,